Nilisikia ati mimi hakuna kazi nafanya, ati huku nimenyamaza watu wetu wakiteseka. Mi nataka kupatiana mawaidha. Tafadhali, ukikuja Kirinyaga kufanya homework kidogo tu, just a little bit, a little bit of homework. Hiyo shida ya Kerema Slopes mulisikia ikitajwa na ilikuwa hapa, imetajiwa hapa siku ya Sunday. Kerema Slopes waliniambia wako na shida ya maziwa, wakasema KCC imesema haitanunua. Pia wale wa Meru wa maziwa wamesema pia hawata. Mimi nikaitana mkutano na siendangi nikishinda nikipayuka kila mahali. Huyu Calbert ako wapi? Waziri wangu wa trade ndio nilimtuma huyu, na wakakuwa na mkutano na KCC na wakakutana na Meru Slopes na watu wetu, na ile maziwa walikuwa wamekataa kuchukua hiyo hiyo siku wakakubali kuchukua 65,000 liters per day from Kerema Slopes. Kwa hivyo ukikuja Kirinyaga, tafadhali jipatie heshima, ufanye homework kidogo, si kupewa porojo na mtu akipita. Wewe ni kiongozi mkubwa sana, ukuwe na facts before you come. That issue was solved long before ulikanyanga Kirinyaga Jumapili. Mimi ni kiongozi ambaye nimechaguliwa na hawa watu, na kazi Kirinyaga tunajua kuifanya. Na nakwambia usijiharibie tafadhali, kwa sababu ukikuja ati sasa uambiwe na mtu akudanganye ati tuende mpaka kwao nyumbani, hao watu umewacha hapo wanajua maziwa yao inachukuliwa. Kwa hivyo ukitoka wanasema ai, lakini hiyo matusi was it necessary? Watu wanakuangalia wanasema lakini si hapo umeenda a little bit too far. Unajua unaweza enda kidogo uende upite, si ndio? Mimi situkanangi mtu na mnajua hivyo. Mimi sijawahi, mshaisikia nikitukanana? Sijawahi tukanana, sipeani porojo za watu wengine, lakini mimi nimechaguliwa mara ya pili kama gavana wa Kirinyaga County. Na watu wa Kirinyaga sidhani wanasema wamekosea. Kwa hivyo tupeane heshima kama viongozi. Kama mtu anasema, kwa sababu mnajua wamebabaika, kwa sababu nilisema mimi nitaonesha njia watu wa Kirinyaga. Kwa sababu kama kiongozi ni vizuri tuonyeshe nini? Na mimi ndio nilianza ile sauti ya kusema nasikiza nini? Ni mimi au wameomba kutoka kwangu? Mimi ndio nilianzisha maneno ya kusikiza nini? Ground. Kwa hivyo kama iko mtu anajua kusikiza ground ni Minji Minji, si ndio? Na tunaangalia vile maneno inaenda, na sisi tutajipanga vilivyo na tutaonesha watu wa Kirinyaga njia. Kwa hivyo asibabaike aanze kusema oh, kwa sababu nimesema hivyo akuje aanze kuniita majina. Na hivyo huyo mtu vile anasema tusikafanye wengine Mungu, hata yeye hatutamfanya Mungu. Hakuna Mungu katika viongozi na binadamu. Sisi wote tunaabudu Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo sisi wote tupeane heshima. Regedigere hau, tuko bado mhula wa maendeleo na kazi. Hii ndio kazi nataka tushinde tukizunguka katika kaunti yetu na kaunti zile zingine. Wakati wa siasa utafika na sisi wote tutaanguka wapi? Kwa kiwanja.